Kwa sababu kuna maneno alikuwa anatupiwa, likitupiwa mpaka mwenye nalo unalisikilizia kuanzia kwenye unyayo mpaka kwenye utosi.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Linakuingia kiasi kwamba kama kuna kitu ulikuwa na gain kwenye ibada kinavurugika chote. Unajikuta unaanza kulifikiria hilo mwanzo wa ibada mpaka mwisho. Sasa alafu jumlisha upo kwenye kipindi ambacho ni kigumu, alafu yarushwe maneno kama haya. Ulikuwa ni wakati ambao ni mgumu sana hata kuelezea. Sasa nakumbuka moja ya maandiko ambayo mama alikuja kuyasoma yalinifariji sana. Nikasema kweli nimefanya upumbavu, na hili andiko linanifiti sana. Ni andiko la Mithali 7 kuanzia mstari wa kwanza. Mithali 7 kuanzia mstari wa kwanza. Ni moja andiko ambalo sijawahi kulisahau kwa sababu mama alilifundisha kwenye wakati ambao nilikuwa kwenye kipindi ambacho nimefanya upumbavu, ni kipindi ambacho nimevurugika, ni kipindi ambacho nilikuwa sijielewi kwa lolote. Kwa hiyo alisoma hili andiko lilinikaa kwenye ufahamu moja kwa moja, tokea hapo sijawahi kulisahau. Huwa nalikumbuka sana kiasi kwamba imekuwa ni moja ya vitu ambavyo vinaniboost katika maeneo mengi, mahali ambapo nakuwa naonekana ni mzembe, mahali ambapo naonekana ni kama ufahamu unaanza kuingiwa na kiu. Msomaji, naomba unisomee kama unaweza kupata hapo.
Mithali sura ya 7 mstari wa kwanza anasema, mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako.
Ndio. Naam. Sawa.
Uzishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako.
Naam. Naam.
Zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Sawa.
Mwambie hekima, wewe ndiwe umbu langu.
Naam.
Mwite ufahamu jamaa yako mwanamke.
Ishia kwanza hapo. Kwamba mwambie hekima, wewe ndiye umbu langu, mwite ufahamu, wewe ndugu yangu mwanamke. Kwa maana ya kwamba tunachotakiwa tukitegemee sio mali, sio fedha, ila tuna mtu ambaye tumepewa tumuite dada kwetu. Kuna mtu ambaye tumepewa tumuite ndugu yetu mwanamke. Ni nani huyo? Ni ufahamu na hekima.
Amen.
Hao ndo tuwaite ndugu. Yaani maana ya kwamba umbu lako na ndugu yako mwanamke, manake ni mtu ambaye yuko jirani na wewe sana, ni mtu wa karibu yako sana. Kwa maana ya kwamba anatuepusha tusiwe karibu na vitu ambavyo haviwezi kuleta tija kwetu, ila anasema tuwe karibu na huyo anayeitwa ufahamu, tuwe karibu na huyo anayeitwa hekima. Huyu ndiye anayeweza kunifanya nisidanganyike na maneno ya mgeni. Ukiendelea hapa mbele anasema hivi. Pointi ambayo mama alianza hasa kusoma rasmi ni kuanzia pointi hii ya 5. Anasema kwamba wapate kukulinda na malaya na mgeni akubembelezaye kwa maneno yake. Mstari wa 6 anasema kwamba maana katika dirisha la nyumba yangu nalichungulia katika shubaka yake, nikaona katikati ya wajinga, nikatambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili. Hii ilikuwa inanipata kisawasawa kulingana pia na hali niliyokuwa nayo, kwa sababu yaani kuna maandiko ambayo yanakuwa yanakuja kwa wakati, yaani linakupiga kwenye engo yenyewe kwamba nalichungulia katika shubaka.
Kweli.
Akisema katika shubaka, shubaka ni madirisha ambayo yanakuwa yanafungukia kuwili, yaani yale madirisha ambayo yanafungukia sehemu moja, yaani inafunguka lingine kule, lingine huku, ila anakutania na sehemu moja. Nadhani kwa mafundi wanakuwa wananielewa. Sasa nalichungulia katika shubaka, alichungulia katika dirisha. Anasema kwamba anatazama kijana mmoja katikati ya vijana wapumbavu ama katikati ya vijana wajinga. Anaendelea hapo kwenye mstari wa 7 kwamba nikaona katikati ya wajinga, nikatambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili, akipita njiani karibu na pembe yake, akishika njia iendayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani. Na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwelevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake. Yaani kila mstari uliokuwa unasomwa unakuta unapenya, unapiga kwenye mapigo ya moyo.
Mwe.
Katikati ya wajinga mimi ndo mjinga mwenyewe.
Eti miguu yake ikae nyumbani kwake.
Yaani kabla hajaanza fafanuzi, maandiko tu alikuwa anasoma mstari kwa mstari, unaona linapenya hilo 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 mpaka anakuja kukamilisha, anaanza fafanuzi, unakuta linakupiga pote.
Damu kwa damu, mfupa kwa mfupa.
Yaani kuna maandiko ambayo mtu akishayasoma anasema kwamba kweli Mungu katika mazingira haya Umenikuta kwenye engo yenyewe. Kwa anasema kwamba ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake.
Eh.
Mara yu katika njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia. Basi akamshika akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, kwangu ziko sadaka za amani. Leo hii nimeziondoa nadhiri zangu. Ndiyo maana nikatoka nikulaki,
Tafikia alikuona.
nikakutafute uso wako kwa bidii, nami nikakuona. Nimetandika kitanda changu na magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari. Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdalasini. Haya, na tushibe upendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. Maana mume wangu hayumo nyumbani, amekwenda safari ya mbali. Kwa hiyo niliandiko ambalo lilisomwa katika mazingira ambayo nilikuwa kwenye hali mbaya, kiasi kwamba lilipenya moja kwa moja kwenye ufahamu wangu, kulingana pia na tukio ambalo nilikuwa nimelifanya, kwa sababu nilijiona ni mjinga katikati ya wajinga, mpaka naingia kwenye kosa kama hilo. Nilikuwa wapi mpaka naingia kwenye kosa kama hilo? Kweli yalikosekana mafundisho, yalikosekana maonyo, yaani zilikosekana namna zingine zozote za kunifanya nisiingie huko, zilikuwepo, ila kwa sababu ni mjinga katikati ya wajinga, na ndio maana nilikubali.
Yalikuweko. Zilikuweko.
Malaya alipochungulia akaniita, nikiwa nimeshika njia
Kasema mimi hapa.
Miguu haitulii, miguu haitulii nyumbani.
kuelekea kwangu, akaniita akaniambia kwamba twende nyumbani kwangu, mume wangu amesafiri. Kwa ni andiko ambalo nililielewa sana, yani nikasema kwamba Mungu, kama sitapona kwa njia hii basi sielewi nitapona kwa njia gani nyingine. Kwa sababu ni andiko ambalo limezungumzia ujinga wa mtu ambaye anaingia kwenye mazingira kama yale.
Kweli.
Ni andiko ambalo limezungumzia upumbavu na upuuzi ambao mtu anakuwa nao kulingana kwamba si ni kukosa maarifa, si ni kukosa ufahamu, lakini si sana, vingine vinachangiwa na kiburi tu. Yaani vingine sio kwa sababu huna maarifa, ni viburi
Hamna
Kweli baba,
tu kulingana na
maonyo yanapita mengi
kiburi kabisa.
kwa sababu maonyo kama ni maonyo yameshuka mengi.
na Mungu jinsi gani
Yaani asilimia kubwa, yaani injili za hapa tangu mzee anaanza, yaani ni injili ni zile zile, hazibadiliki. Wanabadilisha tu vichwa vya somo. Tabadilika kama mhubiri alivyowahi kusema. Umeona vichwa vya somo vinabadilika badilika, lakini lengo ni lile lile, halijabadilika lengo.
Huyu mzee yukoje?
Kwa hiyo kitabadilishwa hiki, kitabadilishwa hiki, lakini outlet ni ile ile. Kwa ni maonyo yale yale yameanza kutolewa zamani zile, lakini unajikuta mtu ndo anaingia kwenye mazingira kama yale. Kwa hiyo unaliona kabisa andiko linavyokuhukumu, andiko linavyokupiga kwa utaratibu. Unajuaga mama anaposoma unakuta amesoma kamstari kamoja, anaanza kukaelezea.
anaelezea.
Wewe kana kufikirisha aliko kasoma, alafu anaanza kutolea na maelezo. Unakuta kanapenya taratibu taratibu. Yaani mpaka unaona mbona amekawia kuimaliza hilo andiko sasa sio malaya. Kwa sababu unaangalia mistari, amesema tusome mistari 7 kuanzia mstari wa 6, amekutajia pengine mpaka 14.
Ana kitabu kingine
Sasa unapiga hesabu mpaka 14 kweli kwa anavyoelezea hivi, itakuwa na hali gani? Kwa anasoma kamstari kamoja anaanza kukaelezea, wakati huo wewe yani unahisi tu kwamba kila linaposoma ni watu wanakugeukia wewe, yani kwa sababu limekuja kwenye wakati hakuna asiyejua kwamba ili andiko lingemfaa nani zaidi. Kwa kiasi kwamba likishasomwa mtu anaangaza macho, ni nani la nani huyu hapa.
la fulani la yule.
Kwa unakuta kwa chini chini mtu anakuangalia ile jicho la makengeza, yani mtumishi, umeona hapo? Na wewe umekaa mahali fulani, jasho sio jasho, mikono imeloa, jasho
Umeipata hiyo? Umeipata hiyo? Sikia hiyo.
Macho hayaoni.
jembamba, ndo kanasoma kaandiko kamoja kwamba nalichungulia katika shubaka, nikamwona kijana mmoja mjinga katikati ya wajinga.
Nakuelewa mimi. Eh.
Alafu anaishia hapo, anaanza watu wa Mungu. Watu wa Mungu, injili ya mzee. Yaani tu kama utaingia kwenye upumbavu wakati mzee ameshaelezea vitu vingi hivi, unakuwa ni katikati ya wapumbavu kweli. Naliona ile andiko, unakuta umekaa mahali fulani, yani unajisikia kwenda uani, ila unatokaje pale?
Unaji
Kwa sababu ukishatoka najua ameshakimbia huyo. Sasa style itakayotoka toka mazingira hayo unatokaje? Inabidi sasa ukae tu vidonge vikuingie. Yaani mpaka anakuja kumaliza na anahamia andiko lingine, unasema angalau. Lakini ni angalau ambayo bado naendelea kupigwa tena na kuelekea, kwa sababu unakuta yani sielewi, kwa sababu Mungu anapotaka kumponya mtu anaweza kukuponya hata kwenye mazingira ambayo unalia. Yaani sio kusudia kwamba akuponye, Hatachagua staili ya kukuponya kwamba atakuponya wakati ambao unachekelea chekelea. Atakuponya kwenye staili ambayo unalia, unacheka, unajisikia vizuri, ujisikii vizuri, ila kwa sababu kusudio lake ni kukuponya. Basi unakuta dozi inaendelea kushuka. Kwa hiyo lilisomwa andiko lile, likasomwa lile andiko, tokea siku ile sijawahi kulisahau. Yaani mpaka sauti ya mama nilikuwa naisikia enzi hizo kwamba, yaani toka enzi hizo alivyoongea mpaka leo naisikia alikuwa anaelezeaje. Alianzaje anzaje mpaka afika kwenye andiko hilo. Fafanuzi za mwanzoni kabla hajafika huko alianzia wapi mpaka kaingia kule. Kwa nakuta ni maelezo ambayo yalipenya, yaliingia, lakini yaliingia kana kwamba yananiumiza. Lakini kumbe ndio ilikuwa dawa yenyewe. Ndio ilikuwa dawa yenyewe, kwa sababu ukishafika mahala kwamba unasema kwamba nikiingia tena kule, unayakumbuka yale maandiko kwamba haya maandiko yananihukumu sana, na si tu kunihukumu pia nimeshapata akili ya kwamba kumbe anayeingia kwenye mazingira yale ni mtu ambaye kidogo ameshashupaza shingo, ni mtu ambaye kidogo hajaamua kuyatilia maanani mafundisho. Kwa hiyo ukishafika mahali unasema kwamba mwite hekima umbu lako na ufahamu ndugu yako mwanamke, unajiuliza kwamba ni wahitaji sasa kwamba hekima ni mwite umbu langu kwa mazingira gani? Ufahamu ni mwite ndugu yangu mwanamke kwa mazingira gani? Hawa ni kina nani hawa? Ufahamu ni nani? Hekima ni nani? Lakini unakuja kugundua kwamba ufahamu na hekima ni mtu mmoja huyo huyo katika sura tofauti tofauti. Kwa sababu anaposema hekima, hekima ina tafasiri nyingi na maelezo mengi. Lakini hekima kwa tafsiri ya haraka haraka ni uwezo wa kutumia maarifa kuzalisha matokeo fulani. Ndio maana hekima. Lakini ufahamu pia ni uelewa. Sasa moja ya kitu ambacho nakipigania sana katika kuabudu kwangu, katika kufanya ibada, kwamba yale maombi ninayoomba yanijengee ufahamu, nisiishie tu kuomba. Yaani sitaweza kusurvive siku zote kwa njia ya maombi. Sikatai kwamba maombi ni mabaya, maombi ni mazuri, ila sitaishi kwa msaada wa maombi tu mpaka lini? Kwa sababu kiasili kabisa mwanadamu hakuwa akiomba. Kiasili mwanadamu hakuwa akifanya ibada kama hivi ambavyo unakuta wale ndugu zangu wanaoishi kwenye kile kibao kile, kwamba wanaosinzia, kijiji cha wanaosinzia. Yaani kiasili mwanadamu hakuwa mtu wa kuwepo mazingira kama haya, amechoka anasinzia. Kiasili mwanadamu hakuwa vile. Ila kwa sababu tuliasi kule, ndio maana tukajikuta sasa kitakachoturudisha ni kusikia taarifa nyingine iliyo kinyume na taarifa iliyotuharibu. Na ndio maana tuko hapa. Lakini kwa asili kabisa hatukuwa watu wa kuomba. Sasa moja ya kitu ambacho napigania sana ni kwamba maombi yanisaidie, yanitengenezee ufahamu ambao nitasurvive popote hata nisipoomba. Yaani ndio ninachokusudia sana. Kwa sababu nguvu ya maombi unaweza ukawa nayo wakati fulani, ila kuna wakati unakuwa kwenye mazingira magumu ya kuomba, yani mazingira hayaruhusu kuomba, au hata kama ni kuomba basi ni kidogo sana. Kama mazingira ya mzee, mzee anaweza sio na mazingira mapana sana ya kuomba, ila nafasi chache anayoitumia yeye anaitumia barabara, tofauti na sisi. Sisi tuna muda mwingi wa kuomba, ila